Pili, naona kuna mabadiliko makubwa yamefanyika, na tukiangalia kuna asilimia kubwa ya wachezaji wetu wengi hawapo. Ina maana kwamba listi ingetimia wa Sudan tungewapiga hata goli 3, 4 na kuendelea, lakini wamepambana wachezaji wetu wote, wamefanya vizuri na hatimaye tumetoka 1-1 pamoja na Sudan.
Uwezo wa wachezaji ambao ni vijana ambao wameaminika na kocha unawapa matazamio gani ambapo labda kwa michezo ijayo?
Kikosi kizima kiko vizuri, pia vile vile niwapongeze wote, siwezi kumtaja mchezaji mmoja mmoja kwa sababu wote wamepambana kwa ajili ya taifa, na pia vile vile nimpongeze Simon Msuva kwa kuweza kuchomoa goli na tunatoka sasa hivi kifua mbele, na maana ingekuwa 1-0 tungetoka kinyonge sasa hivi hata nyinyi waandishi wa habari, lakini tumetoka 1-1. Tunaamini michezo mingine timu itakapokamilika tutafanya vizuri zaidi.
Msuva ni mwanao na umekuwa ukimsupport, hata jezi uliokula leo ni namba ambayo anavaa Msuva. Kwa kurejesha goli ulijisikiaje?
Nimejisikia faraja, nadhani hata nilivyoshangilia pale watu niliokaa nao karibu wameona kweli huyu ni mzalendo. Na pia vile vile sio tu Msuva peke yake, mimi ni kwa sababu mwenyewe mpira nimeupiga ujue, nimeucheza. Kwa hiyo naamini Msuva peke yake asingeweza. Ina maana bila pasi, bila assist ya nani nani asingeweza kushinda. Kwa hiyo ni pongezi kwa wachezaji wote wamepambana, Captain Samatta, wakina Bakari Mwamnyeto, tumeona jitihada walizozifanya. Kwa hiyo wanastahili pongezi timu nzima taifa.
Ubora wa kikosi kizima cha Sudan nadhani pengine ulikuwa wapi mpaka Taifa Stars wakashindwa kutangulia kwa magoli na wakasawazisha?
Kuna yule mwenye rasta jina lake simjui nani, lakini amesumbua sumbua kidogo. Kwa hiyo naamini tumemwangalia, kama ikitokea tukikutana na wachezaji wa design kama ile, najua makocha atakuwa tayari ameona ni kitu gani cha kukifanya.
Turejee kwako, watu wanataraji, wanatamani kuona tena ulingoni.
Watanzania wasubiri ngumi biriani na sio kupigana na binadamu. Kama nitapewa kibali cha kupigana na mnyama, awe simba, awe tembo, awe chui, yoyote, niko tayari. Hivi karibuni tutawatangazia tarehe pamoja na mwezi. Mapafu ya mbwa, jabu inauma, rate na damu, huwa mimi sitemagi sumu kwenye midomo, natema sumu kwenye mikono. Kwa hiyo mkae mkao wa kula.
Wanapiga kelele kwamba unawakimbia kimbia, imekaje?
Wao ndio wananikimbia, mimi sijawahi kumkimbia bondia. Nimecheza na mabondia wengi wakali wakina Matumla, nimecheza na mabondia wengi nje ya nchi wakina Joshua Kotea, nimecheza mpaka na kina Manny Pacquiao. Mimi ni bondia, kazi yangu ni kupigana na mikono miwili na wala mikono miwili. Kwa muda wote, saa yote watawaambia kwamba nacheza na nani. Manny Pacquiao au Floyd Mayweather au bondia wa ndani au wa nje. Kwa hiyo Watanzania mkae kwa mkao wa kula.
Yamefanyika mashindano kadhaa hapa, unadhani labda kwa upande wako umeonaje na